Karibu sana katika ulimwengu wa kidigitali, karibu sana Global TV. Mimi naitwa Sharpshooter wako Mswazi, kila siku najitambulisha mpaka nachoka sasa. Eh bana, nikushukuru sana kwa kuweza kusubscribe YouTube channel yetu, au ni masihara kidogo katika kazi pia masihara anakuwepo. Hii ni industry ya entertainment, industry ya burudani au sobana. Kwa hiyo kuna kipindi unapozaliwa kizazi kipya ama anapozaliwa mtu mpya katika game, inabidi tusherehekee, inabidi tuone ni furaha. Nimempata mwana fulani ambaye kwa story yake alivyonipa nyuma ya kamera baada ya kukutana naye, nikaona kabisa ni kitu, hiki ni kitu kwa sababu kinaonesha mwanzo mzuri. Umeona bwana, mwana ni mtu ambaye anafanya music, yeye ni rapper, lakini mtu ambaye tayari ameshafanya ngoma na watu kadhaa ambao wanatoka nje ya nchi ya Tanzania. Ameshafanya na mchizi ambaye anatokea South Africa, lakini pia vile vile ameshafanya na mchizi ambaye anatokea Kenya, na hadi sasa na EP ambayo ina ngoma 7. Nikaona so kesi, ngoja nije nishare naye story yake mbele yako wewe, nikiwa na yeye mwenyewe pia tuambie harakati zake anazifanyaje, namna ambavyo anafanya connection zake kutoka Bongo kwenda nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa yeye ni upcoming. Je, kuna nani ambaye anamsupport nyuma yake? Mchizi huyu hapa anaitwa D Star Sniper. Mambo vipi bro?
Bwana fresh sana bro.
Kama kawa.
Yeah, sure.
Sawa sawa. Kwa mara ya kwanza nakutana na wewe, ulinielezea story yako kidogo, nikasema hii kitu imenitisha kidogo. Kuna watu wengi sana wanatamani kufahamu safari yako. Umeanza game hadi sasa una EP yenye ngoma 7, lakini pia kuna watu ambao umefanya nao wako nje ya Tanzania. Kuna mtu yupo Kenya, kuna mtu yuko South Africa, kitu ambacho ni kizuri sana kwa mwanzo ambao umeanza nao. Tuambie unawezaje kutengeneza connection kama hizi, lakini kabla ya hapo utueleze safari yako kidogo kabla hii EP ya ngoma 7.
Ai bwana, mi kwa jina kwanza naitwa Idris, lakini kwa jina la kisanii ambalo najulikana naitwa Dista Sniper. Mi makazi yangu kabisa mi naishi Zanzibar, lakini pia kwa sababu niko na bro ambaye yuko Dar es Salaam, kwa maana sometimes nakuwa navuka maji kutoka Zanzibar na kuja Dar es Salaam kwenye shughuli, harakati nyingi nyingi, especially kwenye harakati zangu za kimuziki. Umeona? Mi ni upcoming artist na mi ni rapper, lakini nimefanikiwa ku launch EP yangu hivi juzi juzi kati ambayo inakwenda kwa jina la A Boy from West Side Mwera. Na EP ina ngoma 7 pamoja na intro, na nimefanikisha kushirikisha wasanii mbalimbali, lakini pia nimefanikisha kushirikisha wasanii kutoka nje ya nchi ya Tanzania. Nimemshirikisha Emo Daril kutoka South Africa, pia nimemshirikisha Time 77 kutoka Kenya. Kwa hiyo hichi mimi ni kitu kizuri sana kwangu na nashukuru sana kwa wale wote ambao walinisupport hadi kuweza kukamilisha hii EP.
Sasa pengine kuna watu wengi sana ambao wanafanya music kwa sasa hivi, kwa sababu music umekuwa ni biashara, umekuwa ni uwanja ambao watu wengi sana wanatamani. Hata wale ambao walikuwa hawawezi kufanya music wanaingia, tunaona wasanii wa movie wanajimix sasa hivi wanafanya music kutokana na umeshakuwa ajira kubwa sana. Watu wanashindwa kufanya connection nje ya mipaka ya Tanzania. Hata mastaa pia vile vile wapo mastaa ambao wameshajulikana, wameshafanya ngoma kubwa tu, lakini bado hawajafikia hatua ya kuvuka mipaka kwenda nje ya Tanzania. Connection kama hiyo unaipataje ama unaitengenezaje?
Mi napenda kutoa shukrani kwanza kwa brother wangu Mopao Jimmy kwa sababu yeye ndo kwa asilimia kubwa yeye ndo anasupport sana muziki wangu, na kwa asilimia kubwa yeye ndo anakuwa ananisababishia ninapata hizi connection za nje. Mfano kama hii connection ya Emo Daril South Africa, kwa asilimia kubwa sana yeye ndo aliwasiliana nao ma producer wa huko South Africa hadi tukampata Emo Daril tukaweza kukamilisha hii project. Lakini pia kwa jitihada zangu mimi mwenyewe nilifanikisha hii collaboration ya huyu msanii Time 77 kutoka Nairobi, Kenya. Kwa hiyo hivyo ni jitihada tu mimi nahisi, pamoja na connection za watu wa karibu ndio ambazo zimenisababishia hadi nimeweza kukamilisha hii project.
Sawa sawa. Pengine umewaza nini labda katika kuwaza kushirikisha watu ambao kutoka nje ya mipaka ya Tanzania katika EP yako? Unahisi kwamba kuna kitu ambacho kitakusogeza?
Ya, kitu ambacho nahisi ni kikubwa zaidi kwa sababu point yangu kubwa kushirikisha wasanii wa nje ya mipaka ya Tanzania ni kufanya kazi zangu kwanza zizidi kuwa kubwa zaidi, kwa sababu pointi kubwa ambayo mimi nilikuwa nimefikiria ninapomshirikisha msanii wa kutoka nje ya Tanzania, pia nitapata kutengeneza fan base kubwa ya nje ya nchi ya Tanzania. Watu wengi watapata kunijua kupitia yule msanii ambaye nimemshirikisha wa kutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi nilikuwa nimekifikiria, kazi zangu kujulikana kwa upana zaidi kutoka nje ya Tanzania.
Sawa sawa. Tueleze aina ya muziki ambao umeufanya katika hii EP.
Okay, mi ni rapper. Mi ni rapper, lakini humu kulikuwa kama kuna mix kidogo kwa sababu kuna nyimbo za kama ya Afrobeats fulani ambayo nimeifanya.
Lakini sijavuka mipaka ya kusema labda nimeimba kama wasanii wengine, hapana. Yaani mimi basically ni rapper. Hata kama itakuja beat ya Afro pop, lakini bado watu watakuwa wanamsikia D-Star yule yule kwenye ule mfumo wa kurap vile vile. Kwa hiyo humu kuna hizi Afrobeat pamoja na kuna beat ambazo ziko ni za pop, lakini sijatoka kwenye mipaka ya rap. That's it.
Sawa sawa. Tukiangalia nchi za wenzetu Nigeria, maeneo bwana, tukiangalia nchi za wenzetu South Africa, ni watu ambao wanasapotiana kwenye music sana sana sana, hata katika games zingine, katika industry zingine namaanisha.
Oh, yeah.
Na ndio maana pia wanazaliana sana sana katika hizi industry.
Yeah.
Kwetu sisi kumekuwa na wimbi la kunyimana connection, kitu ambacho kimeongeleka takriban kwa miaka na miaka na miaka.
Yeah.
Umeona bwana, lakini sasa hivi tukiangalia kidogo tume move, ila bado naamini kabisa tu kuna kitu ambacho kinahitajika. Unaiongeleaje mwaka 2022 kama ushauri kwa mwaka huu kwa watu ambao wameshavuka boda kwenye kuwashika mkono vizazi ambavyo vinakuja?
Ai bwana, mi napenda kutoa shukrani tu kwanza kwa watu wote ambao walikuwa tayari wameshatangulia kwenye game ya mziki na ambao wanaendelea kutushika mikono sisi ambao tunakuja. Umeona? Kwa sababu nimepata kuona hapa juzi juzi kati kulikuwa kuna tuzo za Loose Media ambazo zilikuwa zinatolewa ni Mbeya hapa hapa Tanzania. Tulipata kushiriki, lakini kwa nguvu kubwa ya watu ambao wanazidi kutusapoti. Mi binafsi naweza nikasema kwamba nilipata bahati ya kushinda tuzo mbili ya Song of the Year 2021, 2022 ya real, pamoja na kupata tuzo ya Best Upcoming Artist.
Yeah.
Umeona, kwa maana hiyo hii yote ni jitihada ya hawa watu ambao walikuwa tayari wameshatangulia, wameweza kutushika mikono sisi, bwana, pita njia hii, pita njia hii, pita njia hii. Hicho ndio kitu ambacho wameweza kufanya hadi tumeweza kufikia hatua hii mpaka sasa hivi.
Sawa sawa sawa. Tuongelee pia upande wa videos, umejipangaje kwenye kuinvest kwenye videos, kwa sababu sasa hivi mzee wangu watu wanafanya machupa babu.
Yeah, real.
Watu wanakunguta kweli.
Bwana, kuhusiana na mpango mzima wa video ni mimi sina tuseme kama ni management labda kubwa na vitu vingine kama hivyo au label, lakini nipo na crew yangu, niko na bro wangu pia vile vile pamoja na watu wa chini ambao tunazidi kutengeneza hii industry ya kwetu, na tumepanga budget ambayo inaweza kutufanikishia tukashoot video ambazo zitakuwa ni nzuri na ni nje ya mipaka ya Tanzania. Tumepanga kwenda kushuti South Africa kwa huko alipotokea huyu Emo Daril South Africa, lakini pia tumepanga kwenda baadhi ya nchi nyingine za nje ili kusudi kupata kutengeneza ukubwa wa jina pamoja na ukubwa wa kazi zetu zaidi. Kwa hiyo watu watarajie mazuri tu kwenye hilo.
Sawa sawa. Kabla haujaweza kutushushia moja kati ya vitu ambavyo umefanya kwenye hii EP ambayo ina ngoma 7, ningependa kwanza kabisa uniambie kipindi cha mbele ambacho kinakuja.
Oh yeah.
Kuna vitu vingi sana ambavyo watu wanaviplani sasa hivi. Watu wanaplani kufanya vitu vikubwa sana. Wewe ukifikiria kwa upeo wako kwa mbele zaidi, wewe unahisi kuna kitu gani cha special ambacho kinatakiwa kifanyike zaidi katika game ya Bongo Flava ili mradi tuweze kutoka hapa ambapo tupo sasa hivi kwa mwaka 2022 to move zaidi, kitu cha special zaidi ambacho unahisi utakuwa unaongelea hata kwa kizazi ambacho kinakuja pia?
Yeah, for real. Yeah. Mi kitu kikubwa ambacho ningependa kuzungumzia ni kwamba wasanii au watu ambao tayari wapo juu watuangalie sisi upcoming artist ambao tunakuja, kwa sababu kwa wasanii ambao tayari wako juu wao ndo wanaenda kuretire, niseme hivyo. Kwa maana hiyo sisi ambao tunakuja ndo lazima tuishike hii game ili kusudi kupata kuipandisha juu zaidi. Umeona? Kwa hiyo kitu kikubwa ni support. Kitu kikubwa ni support kwa ambao walikuwa tayari wameshazishika hizi njia, basi watushike mikono na sisi watuoneshe hizi njia ili kusudi na sisi tutakavyopata hii nafasi ya kukaa hapa juu, basi na sisi tuweze kuwashika mikono wenzetu kama sisi ambapo tumeshikwa mikono.
Sawa sawa.
Kubwa ni support.
Sawa sawa. EP watu wanaipata katika platform zipi?
Okay, EP inapatikana kwenye digital music store yote. Umeona? Ukienda kwenye Audiomack ni Distar Sniper, ukisearch basi utaipata kwenye Spotify, Amazon, kwenye Shazam, iTunes pamoja na digital music store yote. Mimi natumia jina la Distar Sniper, basi ukisearch tu hata kama Google, basi ukiuliza Distar Sniper basi watakupa result zote yani kuhusiana na mimi.
Sawa sawa. Tupe kidogo ambacho kinapatikana kwenye EP.
Okay? Hii ni moja kati ya ngoma ambazo nimemshirikisha Emo Daril, inaitwa Show.
Machizi wangu wana waza vipi wa make do, oh, kila napogonga haifunguki locking door, oh, dume pia na waza lini mimi nitapata show, na nikipata chance tu ya kushonta show show. I'm fighting for my life to live, dume nisha to vive, sasa hivi nataka nipate bapa hapa nashushia na mbivu, I'm chilling winzi physically ghetto mjomba toa wivu, mane power nikitua club kote na haribu, sniper mimi vegetarian, kwa hiyo spendi beef, sniper I'm the chef kunki beef like salty bye, hivyo kinikuta niko na mastaa usishangae, dogo mdogo tutambae, niache kwanza mimi ning'ae, na mkipata papa mle, ah bwana inatosha.
Rapa mmoja kutoka mbele na rapa mmoja kutoka Bongo ambaye unamu appreciate sana.
Yeah. Bwana rapa ambaye namkubali sana kutoka Bongo, mi namkubali sana Country Wizzy.
Okay.
Ya, namkubali sana Country Wizzy.
Kwa nini Country Bongo?
Ya Country Bongo namna anavyo rap, kwa sababu mi napenda sana muziki wa rap, rap lakini trap. Umeona, sasa Country Wizzy anakuwa ananikosha sana kwenye zile, yani ana swaga fulani hivi, ana uwezo wa kuswitch flow. Kama tumeangalia hapa mwaka jana, ni rap ambaye anafanya trap, lakini pia anaweza ka switch muziki wake kutoka kwenye trap, lakini pia akauleta kwenye R&B. Kama umeona hii ngoma ya Baby ameimba design fulani kama ya R&B na ngoma ambayo ilikuwa ni kubwa tu. Kwa hiyo namkubali sana huyu jamaa.
Sasa.
Lakini rapa mwingine wa kutoka nje mimi namkubali sana Tyler the Creator kwa sasa hivi, kwa sababu Tyler the Creator ni msanii fulani ambaye ana swaga fulani hivi, alafu yani nikiangalia ni mtu fulani kabisa ambaye anani inspire mimi kuwa kama yeye, na kwa uwezo wa Mungu inshallah tutafanikisha, tutafika huko mbele.
Everybody say amen.
Yeah, man.
Maana ya fresh. Nikushukuru kwa kuweza kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia nikushukuru kwa kuweza kunipatia time yako.
Yeah.
So bana, Sharpshooter wako Mswazi ndio steering wako miaka yote. Wewe ni jeshi. I say over, nyuma kamera yuko J4.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.